Tunapoadhimisha siku ya wanawake na wasichana katika sayansi ama TEHAMA, kwanza tuambie historia ya hii siku ilianzia wapi? Nini kilitokea mpaka siku hii ikaanzishwa?
Nadhani katika vitu ambavyo vipo kama mtangulizi alivyozungumza awali, ni kwamba kulingana na mambo yanavyokwenda na uhitaji ulivyokuwa unaelekea, ilionekana kwamba katika upande huu wanawake sio wengi wanaohudumu, ambapo na takwimu pia zimeendelea kuonyesha hivyo. Kwa hiyo ikaonekana ipo haja ya kuwa na siku maalumu ambayo tunatakiwa tuwe tunaadhimisha. Lengo ni nini la maadhimisho haya? Sio tu kuadhimisha, basi tulete taarifa, tu create ile awareness, na pia tulete hamasa ya washikadau mbalimbali ambao wanaweza kutoa mchango katika kusaidia kuongeza hii namba ya wanawake katika sayansi. Yeah.
Ilianza mwaka gani?
Labda anisaidie kidogo. Yeah.
Kwa kweli kitakwimu bado sijafuatilia sana.
Ah, okay.
Yeah, lakini maadhimisho haya yako kitaifa, kwa hiyo inalenga kumhamasisha mwanamke au mdada katika sekta ya sayansi na teknolojia, yani kutuamsha, yani kutukumbusha kwamba hii sio sekta ya wanaume peke yao.
Aha.
Yeah.
Mwaka una siku 365. Kwa nini tunahamasishana siku moja tu na bado tunaona ombwe ni kubwa zaidi ya asilimia 60?
Kitendo tu cha kutamka siku pia hiyo yenyewe ni inaleta hamasa kuliko kama katika hizo siku 365 zote tukakaa kimya, basi at least tutenge siku moja, kwa sababu pia tunaweza kusema mambo ni mengi, lakini katika hilo nasema okay, at least basi kuwe kuna siku so that we create ile awareness, yani watu wawe aware na kwamba okay, kumbe kuna jambo fulani linahitaji nguvu ya pamoja au linahitaji kuwekewa juhudi zaidi.
Na huo mwitikio upo hapa nchini kwetu ambao unakusudiwa kwa siku hii hasa, kwa sababu inawezekana asilimia kubwa wasifahamu kwamba leo hata kuna maadhimisho ya siku hii ya kisayansi, mtu akabaki tu anashangaa tunaiadhimisha kwa namna ipi hapa nchini kwetu?
Mwitikio ni mkubwa na upo. Kwa mfano kama siku ya leo pale Dodoma, Wizara ya Elimu na Sayansi inaadhimisha siku hiyo katika ule ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo inakusanya washikadau mbalimbali pamoja na wanafunzi wenyewe ambao pia wanahusika wa vyuo, wanafunzi walioko mashuleni, watu wanaotoka katika taasisi mbalimbali za elimu. Lengo ni kuleta huo uelewa wa pamoja na kutoa hamasa kwa hawa vijana. Kwa hiyo kitaifa hii siku ipo na inaadhimishwa kila mwaka na inafanyikia Dodoma, na leo pia imeadhimishwa hiyo siku.
Tuwazungumzie ninyi sasa. Ninyi ni kioo kwa mabinti wengi kwa sababu ni ndoto ya wasichana wengi kufika kufanya kazi kwenye sekta mbalimbali za TEHAMA, lakini ndio vile kukatishwa tamaa na mambo mengine mengi tu ambayo yako nyuma yake. Kwani ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kufika hapo mlipo? Mkufu.
Ya, mimi kwa upande wangu naweza kusema of course katika kila safari ina changamoto na ina wepesi wake. Mimi kwa upande wangu naweza kusema wepesi ulikuwa ni mkubwa zaidi na changamoto zilikuwa chache. Kwanza mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mhandisi nikiwa shule ya primary. Darasa la 5 ndo nilianza kujua masuala ya science, kwa sababu nililelewa karibu na aunti yangu ambaye alikuwa mwana science na nilikuwa nikiona vitu vingi alivyokuwa akivifanya.
No.
Kwa hiyo nikawa na ndoto ya kuwa mwana science. Lakini nilipofika darasa la 5 nilikuwa sasa na uelewa kwamba mwana science ni nani na katika hiyo sayansi anaweza akafanya nini. Kwa hiyo mimi nikasema mimi nataka kuwa mhandisi. Na kilichonivuta ilikuwa ni masuala ya urubani, ya ndege, flight na nini. Lakini nikasema mimi sitaki kuwa yule rubani. Nataka kujua nani anayesababisha ile ndege inapaa.
Ipae.
Kwa hiyo nikagundua kuna watu wanaitwa flight engineers, kuna watu wanaitwa, nikasema okay, kwa hiyo mimi nataka kuwa engineer. Kwa hiyo ndoto ile niliibeba nikiwa primary, na bahati nzuri nilipofika sekondari niliendelea kujipambanua kwamba mimi ni mhandisi. Kwa wale niliosoma nao nadhani watakuwa wanafahamu, kwenye kitanda changu nikiwa form 1 niliandika engineer Mkufu.
Aha.
Na darasani watu wengi walikuwa wakipenda kuniita engineer, na jinsi ambavyo nilikuwa nikipenda masomo ya physics, especially physics, Ilikuwa watu wengi wakiniita na kuona kwamba huyu ndoto yake ni kuwa mhandisi. Kwa hiyo nilibeba ile ndoto, na kwangu mimi haikuwa tu ndoto, ila ilikuwa ni commitment. Yeah, wanasema ndoto sio ile unaiota ukiwa umelala, ila ndoto ni ile ambayo inakunyima usingizi ukifikiri.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifikiria kwamba nahitaji kuwa mhandisi. Kwa hiyo nilibeba hivyo, na bahati nzuri familia pia iliweza kunisupport. Unajua pia kuna kule kukatishwa tamaa njiani, kwamba bwana unaenda huko wanawake ni wachache, lakini familia wananiambia okay, mhandisi sasa vipi hapa, mbona kwenye civics kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kuambia wewe mhandisi, unaona okay, ni exactly.
Umebeba jukumu. Tutarudi kwako Engineer Mkufu. Annette, kwako mambo yalikuwa vipi?
Kwangu mimi ilianza nilivyokuwa mdogo, nilikuwa na curiosity. Unajua ile unataka kujua vitu, mnafundishwa science, geography, history tangia mkiwa primary. Sasa nikaanza kujiuliza kwamba science wanasema ni ngumu, lakini nilishangaa mimi nilivyokuwa darasa la 5 kuna mtihani tulifanya wa annual nikapata 90. Yaani kusema kweli mpenzi wa Mungu, ile ilinisukuma sana, ilinipa motivation kubwa. Nikaanza kuona kumbe na mimi naweza, japokuwa inabidi niweke effort zaidi. Kwa hiyo nilivyofika sekondari hivyo hivyo nikawa nimesapotiwa pia na mamangu, akaniambia kwa kweli ninavyoona wewe nenda tu kwenye sayansi ili huko mbeleni hata unaweza ukachagua vitu vingi. Unajua ukiwa science unaweza uka divert ukaenda arts, unaweza ukaenda popote. Kwa hiyo aliniambia tu kwa usalama wako nenda science.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilivyoona hivyo nikatia nia kwamba vyovyote vile inabidi nifaulu ili nisi disappoint wazazi wangu.
Na ulikuwa umeshajua unaelekea wapi?
Yeah, yes, kiumbali nilikuwa najua kwamba nataka nifanye tafiti ambazo zinaweza zikaleta mazingira yetu yakawa safi. Yaani tafiti za mazingira ilikuwa ni curiosity kubwa sana. Yaani kwamba kwenye mazingira yetu, kwenye udongo kuna nini, kwenye miti, kwa nini miti tunaambiwa tusikate miti, kwenye ardhi, yani ile sayansi yote ya mazingira mimi ndio ilikuwa curiosity yangu especially. Kwa hiyo nilivyofika form 6 nikachukua CBG. Kwenye ile course sasa nikaanza kudive deeper kwamba naweza nikafanya nini sasa nikienda chuo. Ya nikaja nikajua mambo ya geology, ningekuwa engineer labda kama engineer Mkufu, lakini nikasema ngoja niende kwenye science, kwenye mambo ya laboratory. Sio kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya mazingira.
Wewe ni mtu wa mazingira tu, mimea tulikuwa ikikuchanganya.
Yes.
Matias alikuwa ananipa umbea hapa, ananiambia bwana yule ameweka kwenye tafiti hivi amegundua majiko sijui vitu gani gani. Hebu tuambie vizuri hapa.
Mambo ni mengi kweli kweli.
Yes, kwa hiyo nilipofika chuo sasa, nikachukua environmental science ambao tulikuwa tunaelezewa mambo mengi sana kuhusu mazingira na science yake, jinsi gani labda ya kurutubisha udongo, ya kutengeneza mbolea, ya kubadilisha taka kuwa nishati au kufanya kuwa malighafi yoyote ambayo inaweza ikatumika tena. Kwa hiyo nikaanza kuwa curious kwa nini tuna taka nyingi cha kwanza, lakini potential yake au nini benefit yake hatuipati vile inavyotakiwa, yani kuna nini hasa. Sasa ndo nikaja nikajua kwamba kwenye hii sekta ya nishati au energy, kama tulivyosema ina wanaume wengi, yani wanaume wengi sana wako kwenye hii sayansi na teknolojia. Yes, sasa nikaja nikagundua kwamba ile gap ya kwa nini wanawake hatupo humo ndio inayofanya tunachelewa pia na sisi kukomboleka au kupata suluhu za hizi nishati safi ambayo inatokana na hizi taka tunazoweza kuzirejesha. Yeah, kwa hiyo nikaona hii ni fursa cha kwanza kuipeleka hii nishati kwa wahusika. Isikae tu kwenye maabara, isikae kwenye vitabu, tusiongelee tu kwenye notes yani.
Ionekane kwa vitendo.
Yeah, ionekane kwa vitendo na ipendwe na watu, iaminike. Umeona? Yes, kwa hiyo ndio ilikuwa drive yangu mpaka ikapelekea kuanzisha kampuni inaitwa Nishati Eco.
Sawa.
Yeah, kwa sasa tuna miaka 3 na zaidi, tunazalisha kwa kutumia mashine, tunarejesha zile taka, kwa mfano vifuu vya nazi, maganda ya mahindi, maganda ya miwa, magunzi ya mahindi, yes, nini sawdust ile randa zile za mbao, yes.
Kwa zile taka zote sisi tunazifanya kuwa mkaa mbadala.
Mnazifanya kuwa nini? Aha.
Yes, au briquettes.
Oh.
Yes.
Jambo zuri sana hilo. Kwa namna ambavyo mmepitia darasani tangia utotoni mpaka mmekuwa watu wazima na kuziona ndoto zenu zilipo na mmezipambania mpaka kuzitimiza, na leo hii mnaona matunda yake na kufaidi.
Yeah.
Tukianzia darasani, bila shaka mliona ule upungufu wa watoto wa kike kutokuwa na ari ya kutamani kuisoma science ama hivyo ndo pengine tumetengenezwa kwenye mtindo wa namna hiyo kuogopa ogopa, tofauti na wanaume wenzetu. Vitu gani mmegundua ambavyo vinatufanya wanawake kuwa na hofu ama uoga wa kuingia katika science?
Kwanza kabisa mimi kwa upande wangu kuna ile perception, yani namna ambavyo nadhani hii ni kutokana labda na mila na desturi zetu. Tumeona kwamba haya maswala ni ya kiume zaidi, wakati watafiti wanatuambia kwamba hakuna ubongo wa kike na wa kiume, kwamba zote ni bongo za binadamu, lakini sisi tulidefine hivyo. Kwa hiyo ile community perception kwanza kwamba mtoto wa kike anaweza hichi, hawezi hiki, hiyo ni namba moja. Lakini pia kitu kingine ni ukosefu wa wale role models. Leo hii sisi tunakaa hapa mimi na Anet tukiwa kwamba tunaonyesha watoto wa kike kwamba tuko hapa na sisi ni wanasayansi na tunahudumu katika sayansi. Kwa hiyo ile kidogo inawasaidia, lakini ukiangalia hao role models ni wachache. Kwa hiyo sasa mtu kama huoni mtu wa kufanana naye anafanya kitu fulani, obvious kwako inakuwa ni ngumu.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo role models upungufu wao pia na wenyewe unachangia. Alafu kitu kingine nadhani ni katika masomo yenyewe. Nadhani tunarudi pale pale, kuna perception kwamba masomo ya sayansi ni magumu, lakini tukirudi tukiangalia kwamba hakuna somo ambalo ni jepesi. Masomo yote yanahitaji juhudi ya ziada. Kwa hiyo mi kwa upande wangu hivyo vitu vitatu naona ndivyo hasa vinasababisha watu kurudi nyuma.
Kuna haja yoyote kwa sasa hivi kutokana na
Huenda Anet naye ana changamoto, ana sababu zake anazoona.
Kwangu mimi naona kwamba wanawake wengi ni ile kwamba akishaona ugumu mwanzo anarudi nyuma. Yaani akishaona mbona mtihani wa kwanza nikafeli, hii sio yangu. Lakini hajui kwamba akiendelea ile consistency yake, yani akiendelea kukipractice, akiendelea kusoma, akiendelea kujaribu zaidi na zaidi, ndipo anavyoweza kufanikiwa. Kwa hiyo ninachopenda kuambia na kuwaasa wanawake na wasichana wengi ambao wanasoma, wasikate tamaa anapoanguka. Yaani akifeli mara ya kwanza asikae hapo, anyanyuke, aendelee mbele na kutafuta zaidi. Yani ukiwa na kiu ya kutaka kujua, yani ile kiu tuiongeze, maana najua wanaume wengi yani akishashikilia jambo yani mpaka litiki ndo anaweza akalala. Sisi tunaelewa kwamba hii imeshanichosha, yani siwezi kuendelea nayo. Kama kulikuwa na mtu niko nafahamu alikuwa anataka aache physics, lakini tukampa moyo, yani tukampa moyo ile kwamba unaweza, kama sisi tutaweza, hata ukipata 30 ukipata 40, twende kidogo kidogo.
Hivyo hivyo kidogo kidogo.
Ikafika mwishoni akaendelea, yani ile fear ikaondoka na baada ya kuona kwamba kuna encouragement amepata kutoka kwa wenzake. Kwa hiyo ni wazazi, marafiki, tuendelee kupeana moyo kwamba hiki kitu kinawezekana na kuna fursa nyingi sana. Ukiangalia kama hii asilimia wanawake bado tuko chini. Kwa hiyo tuna wigo mpana sana wa kuweza kucover hilo gap, yani tunahitajika wanawake wengi sana kwenye hii sekta.
Kutokana na hali ambayo ipo hivi sasa, utandawazi kuwa mkubwa na watoto sasa hivi akili zimechangamka tofauti na miaka hiyo, mnadhani kuna tamanio lolote ama haja ya kuweza kuwashinikiza ama pengine kutengeneza namna ya kuwatia nguvu watoto wetu kujitambua mapema vipaji vyao ama anataka kufanya nini kwenye maisha yake ya baadaye, ili anapokuwa darasani akazaniwe na kuanzia wapi ama ni nini ambacho anapaswa kukamata kuanzia masomo na kadhalika? Ni nini hasa ambacho mna pengine mngekishauri ama mnakitamania zaidi kianzie chini kwa watoto wetu?
Ya, mi nadhani kikubwa haswa watoto wengi wana uwezo na watoto wote wako curious, wanapenda kufahamu vitu. Sasa of course ni jukumu la walezi, kwa maana kwamba either wazazi au walimu kuweza kufahamu mapema kipaji cha mtoto, na hii itatusaidia kuweza kumgroom mtoto kwenye ile njia ambayo Anaitaka. Yani tukizungumzia masuala ya kile kitu, kufanya kile kitu unachokipenda, unao uwezo wa kufanya zaidi kwa sababu ni part yako ya hisia yako. Yani wazungu wanasema it's your passion. Kwa hiyo wewe una namna tofauti ya kukifanya zaidi. Kwa hiyo tukigundua hawa watoto vipaji vyao mapema kwa kutumia hii misaada ya sayansi na teknolojia, siku hizi kuna vitu vingi sana vya kuexpose watoto mapema. Kuna masuala ya coding, kuna masuala ya robotics, kuna masuala ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo una uwezo wa kumexpose huyu mtoto mapema na ukajua hiki ndicho kipaji chake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuanza kumlea akiwa mdogo na kumwelekeza kwenye ile njia ambayo yeye anapenda. Kwa hiyo tutumie hiyo curiosity ya watoto, tuweze kufahamu hivyo vipaji vyao mapema, tutumie sayansi na teknolojia tuweze kuexpose mapema ili waweze kupenda haya masomo.
Ninyi nyote mnasema kwamba familia zenu ziliwapa mkono kwa kiwango kikubwa sana, lakini kuna wasichana wengi tu ambao familia zao bwana ndo kwanza wanawaambia bwana wewe na sayansi, kwanza ukoo wetu hakuna mwana sayansi hata mmoja, utafika wapi?
Huwezi.
Mnadhani hizi familia zinafeli wapi?
Naona kwamba ni exposure pia cha kwanza. Kama tunavyojua sasa hivi maendeleo yamekuwa ni makubwa kwenye sayansi na teknolojia, yani tunaenda spidi sana. Lakini compared to wazazi wetu kipindi walivyokuwa wanalelewa wao kulikuwa hamna hivi vitu. Unaona, kwa hiyo wao exposure yao ni tofauti na exposure yetu. Unaona, kwa hiyo inapelekea kwamba yeye asiwe na belief, yani asiwe na imani kubwa sana kuhusiana na masuala ya sayansi na teknolojia kulingana na
Lakini wewe Anet, mzazi wako ni wa kizazi kile na alikushika mkono kwenye ndoto yako.
Ndio. Yes, kwa sababu aliona kakake au mjomba wangu ni engineer. Yes, aliona kwamba yeye amefanikiwa zaidi kwenye hiyo sekta. Ni engineer wa telecommunication. Yes, kwa alikuwa anasoma sana usiku, kwa hiyo ndo hivyo vitu ambavyo nilikuwa naaswa na mimi. Yaani usijionee huruma, we soma, uko mbeleni ndo utakuja ufaidike na upate maisha ya kupumzika, yani upate ule muda wa kupumzika. Sasa kwa wazazi ambao wanaona huko ni kugumu au kwa sababu wao hawakuweza kuona mifano kwenye familia iliyofanikiwa kupitia sayansi na teknolojia, wasizime ndoto za watoto. Hilo ndo jambo kubwa sana, kwa sababu kila mmoja ana path yake, kila mmoja ana wito, naweza nikasema wito wake. Kwa hiyo ni ile kwamba wazazi wasiwafungie ile milango ya kwamba huyu atofanikiwa kwenye hiki, huyu yani ni kumwelekeza tu kule anakotaka kwenda na kumtia moyo. Sana sana kumwelekeza hata kwenye library asome vitabu hivi. Tunajua kwamba vitabu vya sayansi pia ni gharama kuliko vitabu vingine.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo hiyo pia inawezekana ikafanikishwa kwa hata kwenda library. Kuna library hizi za kushare au library za public, au kuna simu pia unaweza ukadownload vitabu vya PDF. Yeah.
Kuna vile vingine vikubwa sana bwana Anet. Kuna ile walikuwa wanaita chandi, ukiangalia hivi unasema acha tu nikomae na mabala the farm. Engineer Mkufu, unasemaje?
Yeah, mi kwa upande wangu kikubwa ambacho tunaweza tukawaasa, of course wazazi wengi huwa pia wanaangalia kama sisi tumezungumza hapa kwenye familia zetu tumeweza kuona watu au role models, lakini kama pia hakuna, kikubwa ni kuamini ndoto ya kijana wako. Unajua kila mtu ana kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa cha pekee.
Amemjia kabisa.
Kwa hiyo anapokuwa anaonyesha anataka kufanya kitu fulani, kikubwa msapoti kwa namna yoyote ile, hata kama wewe hujui. Sawa, mimi baba yangu hakuwa engineer, lakini anti yangu ndo nilimuona akiwa mwanasayansi, si ndio? Lakini yeye bado aliamini ile ndoto yangu na alikuwa anatamani kuona na achieve kile ambacho mimi natamani kukifanya. Kwa hiyo kikubwa tu tuwasupport watoto wetu, tusifike mahali pa kuamulia kuambia hichi kigumu, hichi sicho. Hapana, tuwaamini na tujaribu kuwasupport. Na support ni hata mawazo, sio tu mavitu makubwa na nini, hata ile kumpa moyo tu kwamba jitahidi katika hili.
Sasa. Sasa hali ndo hii tulionayo kwamba bado tuna idadi chache ya wanawake ambao wako kwenye science.
Tia maji, tia maji. Naona binti Samira yule inabidi amesema anataka kuona.
Wanaume wanatupiga anataka kuwa daktari wa ngozi. Kwa hiyo anaelekea huko huko.
Sasa mama yake ulivyo rangi ya mtume hivyo.
Ndo tunaenda. Kwa hivyo Ili sasa tuweze kupata idadi ya wasichana kuingia katika masuala ya science na pengine angalau hata kupata kidogo 50-50 kama itawezekana, ama pengine hata kuwazidi pia na wao wanaume. Mnadhani serikali na wadau wa elimu wanapaswa kuwekeza zaidi nguvu zao katika mahala gani, ama ni nini kinapaswa kiongezwe ama kitazamwe kwa makini ili kuweza kuboost sasa hii idadi?
Yeah, kwa kifupi, hii swala la namna gani tunaweza tukawahamasisha hawa vijana, sasa hivi naweza kusema kwamba kuna efforts nyingi sana kutoka kwa serikali na kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa mfano kama mimi nafanya pia kazi na taasisi ya wahandisi wanawake Tanzania, tuna taasisi yetu, lakini lengo kuu la taasisi yetu ni kwa ajili ya kuwapa uwezo wanawake wanaohudumu katika masuala ya engineering waweze kuhudumu kwa muda mrefu, lakini pia kuhamasisha watoto wa kike. Kwa hiyo huwa tuna program mbalimbali. Huwa tuna awareness, tunapita katika mashule, tunapita katika vyuo kuwahamasisha watoto, na sisi tukijipambanua kama maengineer as a role model kwamba kama tumeweza na wao wanaweza. Na pia kuna mashirikiano mengi sana tunayapata pia kutoka serikali na wadau wa maendeleo ambao tunakuja na program mbalimbali za kuwasaidia. Kwa mfano kama mimi pia ni coordinator wa program moja inaitwa Fast Global. Hiyo Fast inaitwa for Recognition and Inspiration of Science and Technology. Lengo tu ni kuwasaidia vijana kuweza kupata hamasa ya kujiingiza katika masuala ya teknolojia na uhandisi. Kwa hiyo tunawafundisha watoto kupitia robotics, kwa sababu robotics ni game ambayo inaileta hamasa. Yaani mtoto anasoma physics darasani, lakini anatumia vifaa, ana apply kile alichokisoma darasani, alafu anaona kinafanyaje kazi. Kwa hiyo ile inamrahisishia na inampa hamasa zaidi. Kwa hiyo zipo efforts mbalimbali za kutoka kwa wadau, na kuna vitu ambavyo vinafanyika kama mentorship, lengo na kuwasogeza hawa ambao pia wako vyuoni, jamani msikimbie, huku kuna watu pia. Kwa hiyo tuna mentorship ambazo tunafanya kwa mashirikiano na taasisi pia mbalimbali, serikali, ili kuwaweka hawa watoto katika msingi ulio bora na kuwasaidia kuweza kuwa na zile skills ambazo wanaweza wakaendelea kusave. Kwa hiyo initiatives zipo na zinaendelea, na sisi pia ambao ni wachache tuko kwenye sekta bado tunapambana kuhakikisha kwamba hawa hawakimbii.
Asanteni sana Injinia Mkufu na Anet. Mimi bwana mmeni-inspire, nikiwa mkubwa nitakuwa kama nyinyi inshallah. Sijui lini lakini majaliwa, na imani hata mtoto wa kike na msichana ambaye amewasikia hivi sasa atakuwa amesema jamani, na mimi nikomae na chandi, niachane na mambo ya ngoswe penzi kitovu cha uzembe kama ambavyo watu wengine tuliangukia huko. Lakini tuna enjoy na tungependa lakini kupata mainjinia, madaktari, maana wengine ngozi zetu zina ukurutu bwana.
Asana tu.
Wako Samira anataka kuwa daktari wa ngozi, si haba. Kwa hiyo huenda natumaini mambo yatakuwa mazuri zaidi. Jamani, asanteni sana na tunawakaribisha tena, tunawatakieni maadhimisho mema, hongereni kwa siku yenu.
Kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.